Kwenye shule ile ambayo tumeikagua leo, shule ile ilikuwa imalizike mwezi wa pili kutokana na maelekezo na muda fedha ilipofika, lakini kutokana na uhitaji wa haraka wa wanafunzi kujiunga kufungua shule tarehe 8, ndiyo maana tumeweka nguvu kubwa ili kuharakisha shule zile, ujenzi ule ukamilike kabla ya muda ambao ulitarajiwa. Na mimi niwapongeze wenzetu wa jiji kwa kuchukua hatua haraka, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, kwa kuona sababu ya kufanya kazi kwa muda mrefu na kwa utashi mkubwa ili watoto wanapofungua shule waweze kukaa kwenye madarasa. Isingekuwa shule hii, watoto wenu wangekuwa wanatembea kilomita 5 au zaidi kwenda kufuata shule, lakini sasa hivi watasoma hapo, na sisi hatuwezi kumwangusha Mheshimiwa Rais. Yeye katafuta fedha, hatuwezi kumwangusha. Tutajenga usiku na mchana ili madarasa hayo yaishe, watoto wa Michese wapate mahali pa kusomea. Nisisitize mambo matatu ya muhimu. Swala la kwanza ni elimu. Amesema hapa mtu wa elimu kuwa shule linafungua tarehe 8. Dodoma bado kuna kachangamoto kidogo ka utoro kapo, na wengine bado wana fashion ile ya zamani kwa mtoto wangu wiki ya kwanza ni kulima, usiende shule, ngoja wasafishe kwanza, wewe utaenda baadaye. Sasa kama afisa elimu hajawaambia, mwaka huu tumewaagiza walimu wote, mtoto anayechelewa adhabu yake matuta 10 kulima. Atayechelewa kwenda shule siku ya kufungua na ile wiki ya kwanza. Kwa hiyo usije ukampa mtoto wako ukamsababishia apate adhabu ya kulima matuta 10, kwa sababu yeye haendi mwanzoni ili akute wenzake wamesafisha mazingira ya shule. Lakini siku hizi ile fashion ya wiki nzima watu wanasafisha shule ilishaisha. Siku hizi mtoto anaanza kusoma tangu siku ya kwanza, kuna ratiba ya vipindi, na sisi tunataka Dodoma tufaulu. Tunaendelea kufanya vizuri, hatutaki kurudi nyuma. Kama ndivyo, ni lazima mtoto aanze kushiriki elimu na masomo tangu siku ya kwanza. Na nyie mnajua mtoto asipokuja shule anayeadhibiwa ni mzazi. Tumejipanga vizuri kushughulika na wazazi ambao watoto wao hawatafika shuleni kwa wakati. Kwa hiyo wazazi, wanawake wenzangu, baba zetu, hakikisheni mtoto wako anaripoti shuleni siku ya kwanza. Serikali imeshafuta ada. Naambiwa darasa la kwanza hamna ada, form 1 hamna ada. Hatuwe na sababu nyingi. Hem, tupeleke watoto shuleni. Dodoma tumedhamiria kuongeza ufaulu kwa wanafunzi. Toka mwaka jana kuja mwaka huu tumeongeza ufaulu kuanzia 83% kwenda 87%. Malengo ya mwaka huu ni kufika 95%. Hapo tunazo kama 8% za kupambana kuongeza. Hayo yote yanataka ushirikiano wa wazazi, walimu, sisi kama serikali, lakini pamoja na wanafunzi wenyewe. Na tumesema kila mtu atimize wajibu wake katika kuhakikisha ufaulu unaongezeka.